Shekhe khutba yake baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameanza kutuambia ya kuwa msikiti wa Al-Aqsa au Baitul Maqdis na Palestine kwa ujumla viko ndani ya nyoyo zetu. Ndio anwani ya khutba yake. Shekhe anasema, enyi waja wa Allah, ninaomba mufahamu ya kuwa mivutano na mapigano yaliyopo baina ya ndugu zetu wa Palestine na Mayahudi si vita vya kugombea ardhi kama wanavyodhani wengi, au vita vya kugombea mipaka. Kiuhalisia kabisa, nasema kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, vita hivyo ni vita vya kiitikadi, vita vya kiaqida, na vita vya kiimani, na vita vya kidini. Kisha shekhe akasema ya kuwa hivi sisi Waislamu msingi wetu, misingi yetu siyo aqida yetu. Sisi Waislamu chimbuko la dini yetu siyo sheria zilizojengwa kwa nguzo imara ya Qur'ani na Sunna. Anasema sikilizeni Qur'ani tukufu inavyotusisitiza juu ya Mayahudi. Qur'ani tukufu katika sura ya 5, Suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Qur'ani inasema namtakuta enyi Waislamu wale wenye chuki kubwa na nyinyi, wenye uadui mkubwa na nyinyi Waislamu, nambari moja ni Mayahudi, nambari mbili ni wale washirikina. Kisha Qur'ani kwa insafu ya hali ya juu, uadilifu wa hali ya juu, Qur'ani ikasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utakuta wale wenye mapenzi ya karibu na Waislamu ni wale waliosema hakika sisi ni manasara, sisi ni Wakristo. Aya hii inatuambia Wakristo wa baadhi yao, kama si wengi wao, wana mapenzi ya karibu na sisi Waislamu kuliko Mayahudi na washirikina. Ina maana Wakristo wana nafuu kwa Waislamu kuliko Mayahudi. Sura ya 5 Al-Maida aya nambari 120. Kisha shekhe akatuambia ya kuwa hivi hamjui ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha tupasha habari ndani ya Qur'ani tukufu katika kutupa wasifu mbalimbali, sifa mbalimbali za Mayahudi. Hebu sikiliza sifa za Mayahudi, sikiliza ubaya wa Mayahudi. Miongoni mwa sifa zao mbaya kabisa, kile kitendo chao cha kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, wakadai ya kuwa Allah ana mtoto. Nyinyi mnadhani Waislamu wanaodai ya kuwa Mungu ana mtoto ni Wakristo tu, lakini hamjui kwamba Mayahudi na wao wanadai kwamba Allah ana mtoto. Allah akanukuu akasema katika suratu Tauba, waqalatil yahudu Uzairun ibnillah, wakasema Mayahudi Uzairun ibnillah, yani Uzair ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wao Uzair wanamwita ni mtoto wa Mungu. Uzushi juu ya Mola wetu mlezi. Kama hilo halitoshi, waliwahi kumtukana Allah na wakamwita mkono wa birika. Mkono wa birika mnaujua? Allah ni bakhili. Hebu sikiliza walivyosema. Allah anasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Amekwisha sikia Allah kauli Ya wale Mayahudi waliosema hakika ya Mungu ni fakiri, ni maskini. Yani Mungu ni fakiri, ni maskini, wa nahnu aghniya, na sisi Mayahudi ndiyo matajiri. Ikiwa wanamtia doa na dosari Mungu, wanamuita pangu pakavu tia mchuzi, na wao ndio wenye uwezo na ndio matajiri kuliko Mungu, unategemea nini juu ya watu hawa? Sikiliza tena Qur'ani tukufu inavyosema katika suratu Ali Imran, namna walivyomkashifu Allah kuwa ni mkono wa birika. Wakasema hivi, yadullahi maghlula, mkono wa Allah umejikunja, mkono wa birika, yani ni bakhili. Hivi kweli Allah ni bakhili? Hivi angekuwa bakhili leo tungekuwa tunapumua katika dunia hii? Na ukorofi wetu, ufedhuli wetu na mambo yetu mengi, lakini kila mmoja anamuasi kwa namna yake na yeye anamtazama tu. Kama hilo halitoshi, Sheikh anasema miongoni mwa sifa zao kukaidi maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo kalisema ndani ya Qur'ani tukufu pale aliposema, wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi kutoka kwenu, warafa'na fawqakum at-tura, na tukainyanyua jabali ya Turi juu yenu. Ikaja katika sura nyingine, wa idh nataqna aljabala fawqahum, tukaifanya jabali kuwa juu yao, kaannahu dhulla, walihitaji mwamvuli, jua ni kali nyuma ya bahari. Wakasema Musa, mwambie Mola wako tunataka miamvuli. Jabali shekhi ikanyanyuliwa, ikang'olewa katika mizizi yake, Allah akaweka juu yao kuwakinga na ukali wa jua. Bado wamemuasi. Kumbukeni tulipochukua ahadi kwenu, tukanyanyua jabali juu yenu kuwa ziba na jua, tukawaambia khudhu ma atainakum biquwa, chukueni, yakamateni mafundisho mazuri tuliyokuleteeni, yakamateni kwa nguvu. Majibu yao yalikuwa nini? Tena Qur'ani ikawaambia khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, yakamateni, yachukueni kwa nguvu mafundisho mazuri tuliyokuleteeni na kuweni wasikivu. Wakasema qalu sami'na, tumekusikia Mungu, wa asaina, na tumekuasi. Yani walikuwa kimpa Allah live, tumesikia lakini hatuko tayari kufuata. Hawa ndio Mayahudi kwa taarifa yako. Miongoni mwa sifa zao ni kutaka kuwazuilia watu na njia ya Allah na kusema uongo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah hapo ndipo aliposema waja'ala minhumul qiradata wal khanazir. Allah akaanza sasa kukasirika na kuwapa adhabu kali, na akawafanya miongoni mwao kuwa ni ngedere na nguruwe. Wamegeuzwa shekhe kuwa ngedere na nguruwe, wazee wao ambao sasa ilifika pahala wakawa is too much, wakamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akawaambia qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika, waambie, je, niwaambie mwenye malipo mabaya zaidi kuliko hayo, malipo mabaya zaidi kuliko hayo, mathubatan inda Allah, malipo kutoka kwa Allah, man la'anahu Allah, wale ambao Allah kawalaani, kawashushia laana, wa ghadhiba alayhi, na akawakasirikia, waja'ala minhum alqiradata wal khanazira wa abada at-taghut, na akawafanya miongoni mwao kuwa ngedere na nguruwe na wenye kuabudia taghut. Ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil, hao ndio waliopata sehemu mbaya, mafikio mabaya, na ndio waliopotea katika njia ya Allah. Miongoni mwa sifa zao uongo, kutosimamia ahadi na makubaliano, khiana na kuvunja ahadi. Mayahudi hao Allah anasema fabima naqdihim mithaqahum, kutokana na kuvunja kwao mara kwa mara miadi mbalimbali, ahadi mbalimbali, La'annahum, tukawalaani. Waja'alna qulubahum qasiyah, tukafanya mioyo yao kuwa migumu. Ukiulizwa mwanadamu gani duniani ana moyo mgumu kuliko hata jiwe, sema ni Myahudi. Kisha Allah akasema yuharifuna alkalima an mawadhi'i, na walikuwa mabingwa wa kugeuza na kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hii Taurati wanayoidai ni kitabu chao, Taurati yenyewe wamekwisha ichakachua mara 222. Hao ndio Mayahudi. Miongoni mwa sifa zao waliua manabii wa Allah. Wewe unashangaa wanaua watoto wadogo na akina mama na wazee, wanabomoa mpaka mahospitali, wanawafungia watu zima umeme, zima maji, zuia chakula. Wewe unashangaa mwanadamu wa kawaida, wateule wa Allah waliotumwa kwao, takriban mitume wengi wametumwa kwao, wameua manabii wa Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema fabima naqdihim mithaqahum wa kufrihim biayati llahi wa qatlihim al-anbiyaa bighairi haqq, kutokana na kuvunja kwao ahadi na kukufuru aya za Allah na kuua manabii wa Allah pasina haki. Allah akasema tena fakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Allah anasema kutokana na kila anapowajia mtume wangu akaja kinyume na matamanio ya nafsi zenu, mkamletea kibri, miongoni mwao mkawakadhibisha na miongoni mwao mkawaua. Sheikh anasema miongoni mwa manabii waliowaua Nabii Yahya alayhi salam, walimchinja kama kuku. Nabii Zakaria alayhi salam wamemkata vipande viwili kwa msumeno, nabii wa Mungu. Kisha Sheikh akasema miongoni mwa sifa zao mbaya ni kubadilisha Taurati, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwazulia uongo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapakaza matope. Walikuwa wakidai ya kuwa Suleiman alikuwa akiabudia masanamu. Kweli Suleiman nabii wa Mungu anaabudia masanamu? Wakasema tena Yusuf alikuwa mwizi. Wakasema tena Daud alikuwa mzinifu. Hata mama Maryam alayha salam, mama wa Nabii Isa, mama wa Yesu, walisema alikuwa mzinifu. Nani waliotaka kumua Nabii Isa? Walikuwa wao, na hawamkubali Nabii Isa. Kwa taarifa yako pia, Sheikh akasema ya kuwa tufahamu ya kuwa Mayahudi ndo wale wale wa zamani na wa sasa, baba mmoja mama mmoja. Kisha Sheikh akasema, ndugu zangu, Masjidul Aqsa, Al-Qudus Al-Sharif na msikiti wa Al-Aqsa, anasema ni maeneo matakatifu yaliyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayo yamekuja katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Allah amesema katika Qur'ani tukufu maneno hayo katika Suratul Isra na maeneo mbalimbali. Kama hilo halitoshi, Sheikh anasema ndio kibla cha kwanza cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wa Kiislamu. Fadhila zimekuja nyingi, hadithi zimekuja nyingi kuhusiana na msikiti huo mtukufu. Anasema nataka mfahamu ya kuwa Palestina ndio pahala ambapo aliishi Nabii Ibrahim alayhi salam na ameishi Nabii Lut alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wanajainahu, tukamwokoa Nabii Ibrahim wa Lutan na Lut ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, hadi katika ile ardhi ambayo tumeibarikia sisi. Kwa hiyo Sheikh anatuambia wao sio wakaazi wa eneo hilo, bali wao ndio wavamizi. Kwa kumalizia, ndugu zangu, Sheikh anasema ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Baihaqi na al-Imamu al-Albani akaisahihisha, anasema Palestine, eneo hilo la Al-Aqsa, Baitul Maqdis, ardhul mahshari wal manshar, ndio ardhi ya kukusanywa watu wote. Yaani watu wote kiyama kitasimamia huko, tutakutana wote huko, tutasukumana. Bali zimekuja riwaya zinasema kuna moto utakuja unakukimbiza au kuachi mpaka uende, unakupeleka mpaka Palestine. Kwa hiyo ni ardhi ambayo watu wote watakusanywa pale na ndipo kiyama itatokea pale. Lakini kama hilo halitoshi, ni kibla cha kwanza cha Waislamu na msikiti wa pili uliojengwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikiti wa pili kwa utukufu, lakini pia ni msikiti wa pili uliojengwa. Anasema Sheikh, anatuambia kuwa aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikiti gani wa kwanza kujengwa? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ni msikiti wa Makka. Akaulizwa msikiti wa pili, akasema msikiti wa upi wa pili? Al-Aqsa, huu msikiti uliopo Palestina ndio msikiti wa pili. Kisha Bwana Mtume akaulizwa kulikuwa na gap gani tangia msikiti mkuu wa Makka ulipojengwa kisha wa pili kujengwa msikiti wa Al-Aqsa? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema miaka 40. Kwa hiyo msikiti wa kwanza kujengwa ni msikiti wa Makka, kisha ukaja kujengwa msikiti wa Al-Aqsa, na baina yao kulikuwa na miaka 40. Bwana Mtume akasema yoyote katika umma wangu swala itakapomkuta popote katika viwanja vya misikiti hiyo, basi na aswali. Hadithi kaipokea Bukhari na Muslim. Kisha Sheikh akasema ya kuwa kuiendea msikiti wa Al-Aqsa, ukienda kule unarudi hali ya kuwa umekwishafutiwa madhambi yako. Hadithi ya Abdullah ibn Amru, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Nabii Suleiman ndio aliyejenga msikiti ule. Ibn Daud alipomaliza kujenga msikiti wa Al-Aqsa, Baitul Maqdis, Nabii Suleiman alipomaliza ujenzi wake akamwomba Allah mambo makuu matatu. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sheria, hukumu itakayoendana sanjari na hukumu yake. Jambo la pili, ufalme, Allah ampe ufalme ambao hatompa mtu baada yake. Na jambo la tatu akamwomba yoyote atakayekuja katika msikiti huu Al-Aqsa kuja kuswali na kuomba, ya Rabbi mjalie akitoka hapo awe ametoka kana kwamba ni ile siku anazaliwa na mama yake mzazi, hana chembe hata ya dhambi hata moja. Bwana Mtume akasema Allah akamkubalia wakati huo maombi mawili katika haya matatu, na ninatarajia ombi la tatu atamkubalia. Kisha shekhe akatuambia Masihu Dajjal atakapokuja ataishi katika ardhi hii duniani siku 40. Ufalme wake utafika kila pahala isipokuwa maeneo manne hawezi kufika. Msikiti wa Makka hawezi kuusogelea, mipaka ya msikiti huo anakutana na malaika wanamzuia. Msikiti wa Madina, msikiti wa Al-Aqsa pamoja na Masjid At-Tur. Kisha shekhe akatuambia ya kuwa Masihu Dajjal atakwenda mpaka maeneo ya huko Palestine, na ndipo atakapouawa na Nabii Isa alayhi salam. Kiufupi ndugu zangu, khutba shekhe ilikuwa ni hivyo, na kama alivyosema, akisema mwenyewe kwa Kiarabu dakika 10 inatosha, lakini tukisema sisi tafsiri tutachukua dakika nyingi sana. Shekhe katika khutba ya pili amekwambieni ya kuwa msije mkasema kadhia ya Falastini kadhia ya Waarabu. Jambo la Falastini si la Waarabu, ni la Waislamu wote. Tunaelewana Waislamu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotolewa Isra na Mi'raj. Isra ni safari ya usiku kutoka pahala katika ardhi kwenda pahala pengine. Ametolewa Makka akapelekwa wapi? Palestina. Mi'raj ya Mtume ilianzia wapi? Ilianzia Palestina. Kwa taarifa yako, Mtume alipotolewa chini akapelekwa juu mbinguni, hakutolewa direct kutoka Makka. Alitolewa Makka akapelekwa Palestine, Masjidul Aqsa.
Ndipo akaambiwa apande sasa kutoka pale moja kwa moja kuelekea mbinguni. Ni eneo la Waislamu, ni ardhi tukufu takatifu, imetajwa ndani ya Qur'ani. Msikiti ameujenga Nabii Suleiman, pahala hapo ameketi sana Nabii Ibrahim, Nabii Lut alayhi salam. Eneo hilo haliwahusu Mayahudi wala Waarabu, ni eneo la Waislamu wote. Tuungane na Waislamu wenzetu katika kuwaombea. Tuwaombee Waislamu wenzetu wanauawa bila ya hatia. Wazungu, Umoja wa Mataifa, Bwana Putin alipoanza kuipiga Ukraine, walipiga kelele wakaungana na Ukraine wanamsaidia, lakini Mpalestina anapigwa kana kwamba sio mwanadamu, na wao ndio wanasimama na wanasema wale ni magaidi wanastahiki kupigwa. Sisi tuna silaha ya kutosha ya dua, tuombe dua kila wakati. Mwenyezi Mungu awanusuru, awahifadhi, awahurumie, na Mwenyezi Mungu awashughulikie wababe wa Kiyahudi na awateketeze na awalaani na atuonyeshe juu ya kudra zake na miujiza yake juu ya Mayahudi. Kiufupi, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea na nikaacha mambo mengi, basi ndio mapungufu ya kibinadamu.